Ukiruhusu shetani anyamazishe kinywa chako uache kuomba, you are failed already. Umefeli. Ni swala la muda tu, hata kama unaonekana una flourish kiasi gani. Biblia inasema na ukizimia wakati wa taabu yako, nguvu zako ni chache sana. Unapozimia wakati mambo hayaendi sawa, nguvu zako ni chache. Na kuna namna, ndio maana anasema huijenga nafsi yake. Yaani anayenena kwa lugha huijenga nafsi yake. Ina maana anaongeza nguvu ili wakati wa siku ya kupata tabu asizimie. Hivi unajua kilichomkuta Ayubu? Think of it. Kitu kikikukuta kama kilichomkuta Ayubu, wewe utakuwaje? Everything in one day. One day everything. Money. Kuna watu tumeweka nguvu zetu kwenye fedha. Eti hiyo biashara ulionayo unamvimbia mtu wewe. Haijaja tu hiyo siku, ni swala la muda, itakuja. Moyo wako ukitoboka tu ukawa na katundu, utaniambia hiyo biashara kama itasimama. Utaenda India utibiwe na hizo hela zako zote ziishe. But there is a way. Ndio maana wakamwambia Paulo na Yesu tunamjua, wewe ni nani? Kwa sababu jamaa alikuwa anajaribu kuapply teknolojia ambayo hajafika. Ndio maana wanamwambia Yesu, unafanya kitu sahihi, lakini we don't know you. You are not registered. And this is the way to be registered when we know a way of prayer. My God and my goodness, my brother. Wanakusema kidogo unahama kanisa, acha mambo yako wewe. Wanakusengenya kidogo unakimbia, acha mambo yako wewe. Kuna watu wakisemwa ndio nguvu zinaongezeka. Tunaendelea kuwepo kanisani, hatuondoki kwenye huduma kwa sababu tumesemwa sana, hatuondoki kwa sababu tumekataliwa. There is power in us and we won't settle for it. Duniani kama mbinguni. That's the point. Kwamba tuko duniani lakini namna tunavyotenda, namna ya kuenenda, namna ya kuwaza, namna ya kuzungumza sio ya hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Shule inafundisha madaktari ambao ni walevi. Ila ukisoma Mithali ya 31 inasema mpe maskini kileo alewe asahau shida zake. Hivi wewe kweli ukijiangalia wewe ni wakupewa kileo ili usahau shida, ukiamka asubuhi unazikumbuka? Kanisani siku hizi tuna argue eti ulevi ni dhambi. Yaani kama wewe uko hapo wewe ni mtoto, you need to come up either. Unabishana kuhusu eti kawaini kidogo, digestion ya tumbo. Tunabishania pombe kanisani, pombe dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaweza kukupeleka kwenye maandiko kadhaa yanayoongezea pombe. Kabla ya kuitwa dhambi inaonekana ni kitu cha ovyo sana. Pombe ni kitu cha ovyo sana. Lakini elimu inazalisha mainjinia wenye fedha nyingi ila wanashindwa. Pombe imewazidi. Tusomee Mithali ya 31. Fikiri mstari wa 4 hapo. Usikie pombe ilivyo kitu cha ovyo. Yaani hata sio tu tunabishana tu ni kwamba dhambi. Mimi siwezi kubishana nayo kwamba eti ni dhambi. No, tuanzie hapo. Yes. Ya mwisho kabisa. Ehe. Nasemaje?
Sema ele mweli kunywa mvinyo hakuwafai wafalme.
Hapo hapo tu. Hakuwafai. Na Biblia inasema sisi ni kina nani? Cha kwanza. Wewe unabishana eti ni dhambi sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea. Anasemaje sasa?
Hakuwafai wafalme. Wala haifai wakuu waseme. Ki wapi kileo? Wasije wakanywa na kuisahau sheria na kuipotosha hukumu.
Kumbe unajua ukinywa pombe utasahau sheria na utapotosha hukumu. Unakunywa pombe ya nini? Unabishana ni dhambi. Yaani kitu cha kawaida tu unajua nikinywa naondoka kwenye akili zangu timamu. Kwa hiyo sitatenda sawa sawa. Wewe unabishana na dhambi. Mpaka leo unabishana pombe ni dhambi. Sio dhambi. Mbona Yesu alitengeneza kwenye harusi? Una uhakika? Ile ilikuwa inaitwa fresh wine. Fresh wine sio pombe inaolewesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Go and do your study. Haileweshi. Bwana Yesu asifiwe. Fresh wine. Wine ili iwe wine inahitaji kutunzwa. Kwani si unajua gongo inavyotengenezwa? Gongo inatengenezwa siku moja. Gongo gani wewe hii? Mimi nimezaliwa Mabatini naziwa gongo. Sawa. Huwezi kunidanganya kitu. Najua gongo na kindi zinavyotengenezwa, zinavundikwa, zinatwangwa, zinatunzwa, zinavundwa. Ya Yesu ilikuwa muda huo huo haileweshi.
Wewe unabishana, alitengeneza, alitengeneza, walikunywa, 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 kwenda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba sisi tunatokana na Mungu na kilichozaliwa na Mungu kina ushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushinda kuushindako ulimwengu. Hiyo nini? Hiyo nini? My God. Bwana Yesu asifiwe sana. Isiwe ngumu kwako dada yangu, isiwe ngumu kwako. Kubali kwamba wewe unatokana na Mungu.